Nenda zako, nenda zako, sheitani wewe, sheitani wewe, sheitani wewe, kwa maana
Wapi? Aha. Rudia tena. Rudia tena. Aha. Kwa maana imeandikwa.
imeandikwa, imeandikwa, msujudie, msujudie Bwana Mungu wako,
Imeandikwa. Aha. Aha. Takbir. Tumsujudie nani?
Mungu wako.
Maliza.
Anasema mwabudu yeye peke yake,
Aha. Takbir. Tumwabudu nani?
yeye peke yake.
Na Allah kule anasema hakika mimi ni Mungu wenu, mfanyaje?
Niabuduni mimi.
Niabuduni mimi. Huyu jamaa vipi unakuja kutangazia Yesu Mungu? Yesu kafanyaje? Anasema eti
Sijui ka labda
acha usiseme. Atatoroka kesho atafika. Unajua vitu hivi ni siri, tuachie tu sisi. Alafu kasema Qur'ani Allah eti anasema sijui kwa yeye aliyeumba kwa hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba hebu nisomee Isaya kwanza 42:5 nifundishe maandiko yanayosema yeye. Kwenye Biblia yamejaa yeye.
Yeye
Tumhesabie, soma hiyo Isaya 42:5.
naleta Isaya 40.
Hajawahi kuona hizi andiko. 42:5 Isaya
Naam, katika 42 5 Isaya inaendelea kusema, mheshimiwa, inasomeka hivi: Mungu Bwana anena,
5. Aha. Mungu Bwana usikilize sasa. Mungu wako wa Biblia umesema Mungu ni Bwana, anafanyaje?
Mungu Bwana ananena, yeye
Ananena. Ehe. Yeye, subiri, subiri kwanza, huyu ni Mungu wake, anasema yeye, huyo yeye ukija utatuambia. Ehe.
aliyeziumba mbingu,
Yeye amefanyaje?
aliyeziumba mbingu
Yeye aliyeziumba mbingu. Subiri kwanza, asemi mimi, anasema yeye aliyeziumba mbingu. Ukija utaonyesha huyu Mungu wako anayemtaja huyu yeye ni nani. Endelea.
na kuzitanda, yeye aliyetanda nchi za mazao.
Ehe. Unaona, yeye ndiye aliyezitanda nchi za mazao yote, ni yeye. Endelea.
Naam, yeye
Yeye tena watatu, yeye.
apaye pumzi watu walio juu yake,
Yeye ndiye anayepatia pumzi ya watu walio juu yake. Ehe.
yeye ayo, yeye, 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 yeye,
Yeye tena basi. Yeye. Yeye. Yeye, jamani, nyamazeni kidogo basi. Yeye asiseme Waislamu wamenivamia. Pole pole.
jamani, yeye, jamani, yeye,
Aha. Yeye, unaona andiko yeye tu.
jamani, yeye,
Mashaallah. Alafu kasema Mungu wake.
jamani, yeye, bado haijaisha.
Mwalimu, acha hiyo ni homework. Aende akasome yeye tu, yeye tu, yeye tu.
Yeye
Yeye hajasoma. Alafu anasema Mungu wake anaapa kwa vitu vidogo vidogo eti kwa wanadamu, kwa aliyeumba. Mungu wako sasa anaapa kwa nini? Samueli wa kwanza 3:14.
katika Samueli
Mungu wako anaapa kwa nini?
unaleta zako hapo.
Aha.
Katika
Tumuonyeshe. Acha Mungu wetu anaapa kwa mbingu na ardhi, anaapa kwa wanadamu kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba. Unaona eh? Sasa Samueli wa kwanza.
andiko inasema katika Samueli wa kwanza 3:14 inaendelea kusema, andiko inasema, na kuwa hiyo nimeapa juu ya nyumba na kwa hiyo
Aha. 3:14. Aha. Aha. Na kwa hiyo sikiliza sasa, huyu ni Mungu wake. Sisi wetu afadhali mbingu yeye ndio kaumba, si ndio? Ana haki ya kuiapia kwa sababu ni mali yake. Sasa nyumba ya watu imefanyaje? Anafurahi. Acha tu. Soma.
andiko inasema na maandiko inasema katika Samueli wa kwanza aya yake ya 13 3:14 inaendelea kusema, andiko inasema kitabu hiki hazina bismillahir rahmanir rahim, lakini itaanza kwa jina la Imamu Kiboko wa Kristo.
Eh? Eh? 3:14. Eh? Eh? Inasemaje? Eh? Mcheraze.
Andiko inasema na kuwa hiyo
Eh? Na kwa hiyo,
nimeapa juu ya nyumba ya Eli,
ameapa kwa chuma.
nyumba ya Eli.
Takbir. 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 Hayo ndio mafundisho. Unaona? Dawa ndio ina, unajua sisi Waislamu tuna raha sana. Tunakaa tu pale tunatulia, maandiko tunazo, elimu tunayo.
Eti anakuambia wewe mwalimu sikiliza, sijui kama wewe unamsikiliza. Eti anakuambia sikiliza wewe.
Mimi nisikilize nini? Hana hoja. Unajua wakati ukikaa pale kama wewe ni mwalimu unamwangalia tu mwanafunzi akisimama tu, unajua huyu bado. Sasa mimi wakati amesimama tu ndio maana nimekaa tu pale sishiki kalamu.
Bado hajamaliza kusoma, bado hajamaliza kusoma huyo.
Hajamaliza.
Hajamaliza.
Alafu sasa hoja ni gani? Yesu ni nani? Tushamjua.
Tushamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mungu anayestahiki kuabudiwa kwa maneno yake mwenyewe, si ndio?
Naam.
Yesu ni nani kwa mujibu wa maandiko na mafundisho yake ni gani? Hayo ndio yanatakiwa. Waebrania 3:1 tumfundishe huyu.
Katika Waibrania 3:1,
3:1. Mafundisho haya, Yesu sio Mungu, usidanganywe. Kasema eti sijui Paulo anasema Filimoni, wa Filipi 1:2, wa Filipi 2:5, sijui kasoma Mungu wa kweli, kasoma vipi? Hiyo hakuna. Kwanza tunaweka hoja, mtu ambaye anamtangaza Mungu lazima yule mtu awe mtu wa kweli, kwa sababu muongo kazi yake ni kusema tu uongo, hawezi akasema ukweli. Sasa naye katoa maandiko kwenye vitabu vya Paulo. Paulo mwenyewe ni nani? Waebrania ngapi hiyo? Warumi 3:7.
katika Warumi.
3:7. Paulo ni nani? Alafu tumalize hizo zote hoja zake zote tunamkusanyia, kwa sababu Paulo ni muongo na mtu muongo hawezi akasema ukweli abadan.
Naam. Warumi ngapi mheshimiwa? 3 aya yake 3:7 inasema, lakini kwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu yangu, kwa
3:7. Aha. Lakini imefanyaje? Aha. Kwa sababu aha.
sababu ya uongo wangu.
Ya nani? Paulo anasema ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu. Paulo ni muongo, hawezi akatutangazia Mungu wa kweli. Tuletee mtu mkweli anayetangaza Mungu wa kweli. Alafu anasema Mungu ni Bwana na kuongezea Bwana mwingine, Qur'ani 96:1 ufafanuzi. Bwana mwingine huyu hapa. Na yeye mchukue.
Naam.
Ukisikia Bwana haina maana eti kila mtu Bwana ni Mungu. Mke wangu ananiita Bwana.
Naam.
Jamani, Bwana Imamu Kiboko. Na mimi nafurahi nikiwa nyumbani. Unaona, kwa sababu naitwa Bwana. Kwa hiyo sio kila bwana eti ni Mungu. Piga vitu.
Katika 99
96:1 Ufunuo.
andiko inasema
Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Bwana.
kwa Qur'ani 99 ufafanuzi wake.
Na Qur'ani. Ufafanuzi.
Naam, aya yake ya
Moja tu kwanza tusoma. Soma tu haraka. Hata Mtume Muhammad ni Bwana. Kwa hiyo Yesu akiwa Bwana, Mtume Muhammad akiwa Bwana, wote waungu. Hamna hoja pale. Kuja na hoja iliyoshikana. Soma hiyo.
naam inasema, naam, ufafanuzi wake.
Aha. Aha.
Tumetangulia kusema katika sura ya Al-Dhuha maelezo ya aya ya 8, Bwana wetu Muhammad
Al-Duha. Aha. Aha. Bwana wetu nani? Bwana wetu nani? Kwa maneno yake Bwana ni nani?
Bwana yetu ni Mungu, tukasema
Na Mtume Muhammad ni Mungu. Huyu jamaa huyu hajasoma.
hajasoma maana ya bana bajui
Mtu kuitwa Bwana hata hajui maana ya Bwana. Mtu kuitwa Bwana sio eti ni Mungu, hapana. Ndio maana Yesu anakataa, anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana ndiye atarithi ufalme wa Mungu. Unaona, Yesu anakataa kwa sababu anajua maana ya Bwana. Kwa hiyo ukija hapa kuja na mafundisho ya Yesu, kwa sababu Agano Jipya hakuna maneno ya Yesu.
katika Waebrania 3:1
Agano ya Kale, sikiliza kwanza, kuanzia Mwanzo mpaka Malaki hakuna maneno ya Yesu. Sasa hayo maneno unayokuja kufundisha hapa ni ya wapi? Tunataka andiko litoke kwenye Mathayo mpaka Ufunuo, Yesu mwenyewe aseme, jamani, mimi ni Mungu, mniabudu mimi, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema 17:3 Yohana.
Sheikh
Kwa sababu hapa hatuseme eti Mungu kaumba, kila mtu anajua aliyeumba ni Mungu.
17,
Hapa tunataka wa kuabudiwa ni nani?
na uzima wa milele ndo huu, na wakujua wewe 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 Mungu wa pekee wa ukweli
Aha. Nani? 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 Unaona, Yesu mwenyewe anamtangaza watu wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo, na Yesu Kristo.
Umefanyaje? Umefanyaje?
Sikiliza wewe, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Aha. Aha. Yesu katumwa na Mungu. Hayo ndio mafundisho, usije kuwadanganya watu. Hakuna andiko kwenye Biblia inayosema Yesu ni Mungu. Ukitoa tunaenda kanisani kupiga ngoma, kila kitu. Ukija tu kutoa andiko Yesu ni Mungu, basi kwa maneno yake. Alafu nisisahau kasoma kwenye Yohana 20:27 28, soma 27, 20:27.
Yohana 20,
Alafu tuende 28 yake. Hayo ni mafundisho. Huyu hujafundishwa, wewe kazi yako tu ni kusoma kwa sababu umeona ni Kiswahili ni kirahisi, basi unasoma tu bila kuelewa. Hiyo ndio msiba.
Yohana 20
20 27, anza 20, yeye akasema 28, anza 27.
aya 27.
Wewe anza 27.
Tasoma 18 na
20 28 yeye kasoma.
20 28.
Wewe nianzie 27.
Sawa, 27 inasema, kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu,
Aha. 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 Leta hapa kidole chako. Unaona huyu sasa ni Yesu wakati historia inasema wakati ametoka kupelekwa msalabani akashuka akafufuka, ndio ya sasa wanafunzi wake hawaamini. Ndio Tomaso akamwambia njoo sasa uweke vidole vyako mikononi mwangu sehemu ambayo nimepigiwa msumari.
ulete na mkono wako utie mbavu wangu,
Ule unaona, lete mikono yako tia mbavu yako.
wala usiwe aliyeamini,
Wala usiwe aliyeamini.
asiyeamini, bali aaminiaye.
Bali unaona, wakati ukiona hivyo sasa usiwe mtu ambaye hajaamini, bali kuwa mwenye ameamini. Endelea.
Naam, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu, Mungu wangu.
Aha. Akamwambia Bwana wangu na Mungu wangu.
Yesu akamwambia,
Subiri kwanza sasa, hoja ni hapo. Wakati Tomaso amesema Bwana wangu na Mungu wangu, hoja ni hapo.
Yesu akamwambia.
Subiri, hoja ni hapo sasa. Wakati Tomaso akasema Bwana wangu na Mungu wangu, mtu kuambia Mungu wangu sio hoja. Sikiliza nimfundishe, sikiliza nimfundishe ufafanuzi. Huyu mtu hajui vitu hivi. Mimi mwenyewe nilikuwa Mungu, lakini nilikuwa sijui. Kidogo sauti yenu.